Kingine kilikuwa ni cha vijana kimoja chenye wanufaika 15 ambacho walikabidhiwa milioni 15, ambayo leo utaenda kushuhudia wamenunua jumla ya pikipiki 5 ambazo ziko pale nje. Itaendelea kuweka mikakati ya kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiuchumi. Fedha hizi zinatokana na makusanyo yetu ya ndani ambayo fedha ya milioni 60, 40 zinatoka kwenye makusanyo yetu ya ndani ambayo ni asilimia 10 na 20 ni marejesho ambayo wanaendelea kurejesha vikundi vilivyokopeshwa. Vikundi vitakavyonufaika ni Uhuru kutoka pale Kiwira, kikundi cha wanawake, New Hope kutoka Marindo ni kikundi cha wanawake, na Kang'eng'e kutoka Kiwira ambao watapewa milioni 7 ni kikundi cha vijana, Amani Mpindo Buriaga watapewa milioni 7 pia. Wanawake wajasiriamali kutoka Ilima watapewa milioni 6. Hapa Kazi Tu Kisondela vijana watapewa milioni 6. Wema Kawetele watapewa milioni 7. Imarisha Buriaga watapewa milioni 7 na kikundi cha Faraja kutoka Bagamoyo watapewa milioni 8, kufanya jumla kuwa milioni 60 utakayokabidhi siku hii ya leo.
Robo ya mwaka wa fedha tunatoa mikopo na taarifa imesomwa. Na robo hii ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla wake sasa tutakuwa tumetoa mkopo wa shilingi milioni 90. Leo milioni 60, lakini 30 zilikabidhiwa na Mwenge wa Uhuru juzi, ambapo ni ndani ya robo hii. Kwa hiyo kwa ujumla robo hii ya kwanza tutakuwa tumetoa milioni 90, na binafsi nawapongeza sana hawa ambao wamefikia vigezo na masharti. Ni hundi hii ya mfano tu za milioni hizi 30, lakini fedha zao zimeshaingia kwenye akaunti zao. Uongo kweli? Nasema haya Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu tuna vigezo na masharti tunavizingatia mpaka kufikia hatua hii ya kupewa mikopo. Kwa hiyo nawapongeza, na kama alivyosema kwenye taarifa, fedha hizi ni za mapato ya ndani. Kwa hiyo ninaombi kwenu ndugu zangu mlioko mbele yangu hapa kwamba kwa sababu haya ni mapato ya ndani, naombeni sana mkatusaidie kwenye kuhamasisha wananchi wote waweze kutoa ushuru halali. Kama hana kitambulisho kile cha Mheshimiwa Rais, basi anapaswa kulipa ushuru. Tunaelewana ndugu zangu? Na tukikusanya sisi ndio tunatenga 10% inaenda kwa wenzenu wengine, na huenda hata ninyi tena baadaye mtapata. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwenye eneo la makusanyo, ili ukiona kuna mtu anatorosha mapato uwe na uchungu, itusaidie mapato yale. Utapiga simu hata kwa wahusika ambao wapo, mtendaji wako wa kijiji, wa kata, kwamba kuna mtu hapa anatorosha. Itatusaidia sana sisi pia tumkamate na hatimaye tupate ushuru wetu, na hatimaye mapato yetu tukiyakusanya kwa pamoja, 10% itakwenda kwa wahusika.
Mkurugenzi wetu anatekeleza maagizo ya serikali, anatekeleza maagizo ya madiwani, anatekeleza kile tulichomwagiza kwamba peleka mikopo kwa vijana na kina mama. Hongera sana mkurugenzi. Mimi ni waase kwamba tunawapa mikopo hii ni mikopo ya kuwatia hasira. Na wafahamu sana kina mama, mnahangaika sana. Ukienda leo kwenye gulio mojawapo la Igembe ama Kiwira utakutana na 90% ni kina mama, 30% ni vijana. Sisi wazee tumelala usingizi ndani. Hangaikeni, chapeni kazi. Ambavyo kina mama mnahangaika siku hizi ndio mnaolisha nyumba zetu. Mna haki ya kupata mikopo, itumieni vizuri. Lakini nimeona vijana pale wamepata bodaboda. Hongereni sana vijana.
Kwa niaba ya vikundi vyote hivi nimesimama kuwashukuruni sana sana katika yote mliotutendea. Na tunawaahidi kwamba hatutawaangusha, tutazidi kusonga mbele. Zetu ambao ni wageni katika utaratibu wa kurejesha mikopo. Pia ninaombi kwa wanavikundi wote wenzangu, huko majumbani kwetu tuna mabinti zetu wanazagaa, Tuna vijana wanavuta bangi, kuna vijana ambao wamechoka, lakini kupitia vikundi vyetu hivi sisi tukawa ni walimu, tukawavute.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 1721 71 au 0677047704. TSL Technologies Limited, sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronix.